Usitake sana kuhoji alacho kuku, utachafuka roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali, hutaila. Maadamu yameshakuja, yapokee.
Yona, muda wote huu uliokaa, nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia.
Kwa hivyo mila ziruhusu kwamba mwanaume apike.
Mwanaume apike.
Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako. Sasa misuli yako imenyauka.
Baadhi ya mila zimepitwa na wakati jamani, kama hizi za stahili kutupiliwa mbali.
Sasa lipi la muhimu? Mtu kwenda kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake?
Usicheze na akili zangu hizi. Elimu ndio sikupata sawasawa.
Bembea ya maisha inajitokeza wakati ambapo kwamba ile elimu ya mtoto msichana ambayo awali haikupewa thamani.
Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo. Mimi niliachia darasa la 7.
Haya.
Kwa sasa inaonekana kwamba ule mtazamo umebadilika.
Nilikuachia mshahara huo ukamsomesha Asna mpaka ana digrii yake. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vile vile ungenielewa.
Kwa hivyo mwanamke ambaye awali hakuwa na uchumi, hali ya uchumi na hata kuajiriwa, kwa sasa mtazamo ule umebadilika. Bembea ya maisha hiyo.
Bembea, sawa.
Mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kuukalia mtihani mwenyewe. Mtihani huja baadaye, kisha mtihani hiyo haina hata silabasi mahususi.
Huyu Yona tunaambiwa kuwa chuo kikuu alikuwa anahubiri. Alikuwa mhubiri.
Yona alifunga uchumba na Sara, hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka, wakalaumiwa na kusutwa.
Ulevi ukamwingia, akaingia uraibu, kwa mambo yanabadilika.
Japo bimwelekezi, ni muhimu pia mwanafunzi atambue kwamba haya mabadiliko ya Yona hakuamka leo kesho akabadilika, yalichangiwa na changamoto zile za maisha na hasa katika ndoa.
Sababu changamoto
Unyanyapaa ulimsukuma Yona akaupokea ulevi kwa mikono miwili.
Nao kampokea.
Ninakwambia kwa mikono yote miwili. Wewe umekuwa umempata Yona kipenzi cha maji, hakuwa hivyo.
Hala.
Haidhuru iwe ya kamba au chuma, muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari, hutufanya kuwa macho katika safari.